Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu tena katika msimu mpya na pia msimu mwingine wa kipindi chako cha Hidayat. Kipindi hiki ambacho kimekuwa kikikutanisha sisi kwa ujumla wake, mimi pamoja na wewe mtazamaji na wanachuoni tofauti tofauti, tukijaribu kujadili na kuelezea na kufafanua yale ambayo watu wanakuwa hawayafahamu kuhusiana na uongofu kwa ujumla wake. Kama ambavyo tumekuwa tukiangalia halaka zilizopita, mashekhe waliotangulia wameelezea hidayati, maana zake, aina, na tumezungumzia safari tofauti tofauti za hidayati. Kwa bahati nzuri leo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninaye Sheikh Faraj ambaye atawasalimia hapo baadaye kidogo, lakini mada ya leo ambayo tutaizungumzia hasa, tutajadiliana kuhusiana na hidaya na kutafuta elimu. Na ndani ya hili au mada hii tutachambua utofauti uliopo baina ya watafutaji elimu katika zama hizi na utafutaji wa elimu katika zama za zamani au zama zilizopita. Tunaye hapa shekhe, tutazungumza naye kwa urefu zaidi, na yale ambayo nitakuwa sijaelezea katika mukadima huu basi utaweza kuyaelewa hapo baadaye. Sheikh Faraj, karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi chako adhimu, na kwamba na mimi naona ni fursa ya kwamba leo nimeitwa katika kipindi hichi ili niwe mmoja katika wale ambao watachangia katika hicho kipindi cha Hidayat.
Karibu sana, karibu sana. Naam, karibu sana. Kabisa. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Inshallah, kwa niaba ya wote niwasalimie watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na karibuni sana.
Naam, wa alaikum salam kwa niaba ya watazamaji. Kwa urefu kabisa, maana yake mimi nimetaja jina fupi tu. Nimesema Sheikh Faraji. Kwa urefu jina lipo vipi?
Kwa urefu mimi naitwa Faraji Salim Nyamoga.
Faraji Salim.
Nadhani sio mgeni sana kwenye kuonekana kwenye TV hii.
Kabisa. Kabisa, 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 sio mgeni.
Pengine wengine wanaweza kanikumbuka kwa zamani au kwa wakati wa karibu karibu kidogo.
Kabisa zamani, na nadhani vipo baadhi ya vipindi ambavyo tayari umeshiriki katika hivyo vipindi.
Nishavifanya.
Mtazamaji, naye Sheikh Faraji hapa, na kama ulivyomsikia tutakuwa naye katika kujadili lile ambalo nimekufikishia hapo. Sheikh, tuanze moja kwa moja kwa kuangalia kwa ujumla wake, kwa sababu tunafahamu talabul ilmu ina mambo mengi sana ambayo kiuhalisia tukisema tuyazungumze yote hatuwezi kuyamaliza, lakini yapo yale mambo msingi sana ambayo Muislamu au kijana ambaye anatafuta elimu anatakiwa kuweza kuyafahamu ili kusudi safari yake iwe na usalama ndani yake. Na kama tunavyofahamu katika dunia hii ya leo elimu imekuwa wanasema elimu kiganjani, imekuwa ni rahisi kupatikana, vitu ni vingi katikati hapo ambavyo vinaweza vikasababisha elimu ikawa ina shida, ukachukua maalumati ambayo si sahihi. Kwa ufupi tu kabisa, kwanza nilikuwa napenda uwafahamishe watazamaji wanaotazama sasa hivi, lakini na mimi pia niweze kufahamu kuna utofauti wa utafutaji wa elimu ya zamani na utafutaji wa elimu ya sasa hivi. Na tunapozungumzia wale wa zamani, thamani yao ipo vipi kiasi kwamba mpaka leo sasa wanakuwa ni kama vile ni watu ambao tunawakopi, tunawaangalia kama kiigizo chetu katika safari zetu za kutafuta elimu. Bismillah.
Nashukuru sana kwa kuniuliza swali zuri kama hilo, kwa maana kwamba tuangalie hali ya watu wa zamani na watu wa sasa katika utafutaji wa elimu.
Hali ya zamani kabisa
Lakini hatuwezi kujua njia za kutafuta elimu mpaka tuangalie ni njia zipi ambazo walizitumia watu wa zamani waliopita katika utafutaji wa elimu.
kabisa, sahihi.
Na tukizungumza watu wa zamani tunakusudia as-salaf salih, watu wema waliotangulia.
Salafu salih.
Kwanza nimetaja neno salaf kwa maana kwa lugha ya Kiarabu lina maana ya kwamba kitu cha zamani kilichotangulia.
Na hapo wengi wanakuwa wana shida
Sasa huko kote tutafika kwamba sizungumzi kwa maana ya watu wanavyofahamu sasa hivi, kwa sababu watu wa sasa hivi wanavyofahamu salafi maana yake ni kikundi maalum ambacho kina mipangilio maalum ambacho kinaenda nacho katika manhaji ya kidawa.
Sawa. Sahihi.
Lakini salaf tukitaka kujua kwamba watu wa zamani ambao tunawakusudia katika elimu, lazima turudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ubora wa karne ya watu ni karne yangu mimi, ambaye ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Thumma alladhina yalunahum, kisha ya wale ambao wanawafuata masahaba, ambao kwa taarifu ya Kiarabu wanawaita tabi, ni watu ambao wawafuata masahaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhiallahu
Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wamewafuata waliowafuata masahaba, tunasema tabi tabi'in.
Tabi tabi'in.
Na hapo ndipo tunapolenga kufananisha kati ya elimu ya hawa watu na sisi tunavyoenda hivi sasa, ndio ambapo tutapazungumzia kwa urefu zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia salaf, watu wema, tunakusudia hao kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama sasa hivi zimeingia changamoto kuhusiana na hili neno kwamba salafu imekuwa kama ni kikundi maalum. Hii tunaweza kusema ni mustalahat za sasa hivi ambazo kwanza pia tutoe tambihi kwa watazamaji wa kipindi hichi wawe na ujuzi jinsi gani watataamali na mustalahati alhaditha, yani mustalahati alhaditha hizi ambazo zinatumika sasa hivi, kwamba wanatakiwa wajue jinsi gani watataamali nazo, kwa sababu wapo watu ambao wanaona kama mustalahati hizi ambazo zinatumika, akizungumzia salafu basi yeye anaona ni dini kama mpya imekuja ndio inavyofahamika, au mwingine anaona kwamba hao ndio wako sahihi zaidi.
kabisa,
Kwa hiyo pia tunatoa tambihi katika pande zote, hata wale wanaolitumia hili neno. Si vibaya mtu kujiita kwamba yeye ni salafi, hakuna ubaya katika hilo, na hata wanachuoni pia wamezungumza hivyo. Lakini linaweza likaja ubaya hili neno la kujinasibisha na sifa ya design hii, linaweza kuleta kwenye ubaya likazalisha kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi, al-ujub, kujiona. Mtu akajiona kama yeye kama mlokole ameokoka kabisa, kama hana madhambi, Kwa hiyo wanachuoni wanapozungumza kuhusiana na salaf kwamba si kwamba mtu ajinasibishe kwa maana kujiona kama yeye ndio salafia, kwa maana na kadiri nilivyosoma kwenye vitabu sijaona hata msomi mmoja akaandika hata kwenye kitabu akasema ana salafi, bali ninachokiona mara nyingi sana utakuta katika watu ambao wanazungumzia, anamzungumzia mtu wa tatu, anasema fulani manhajuhu salafia, fulani manhaji yake ilikuwa ni kitu fulani.
anafaa na wengine hawafai.
Kwa nini? Kwa sababu ili usije kujizalisha kitu ambacho kitakupelekea ndani yake kwenye ria na kujiona, pengine ukaharibu matendo yako, kwa sababu ujubu, kujiona ni jambo ambalo wewe utakuwa umeingia kwenye uharamu. Kwa hiyo kiufupi kwamba tukizungumzia salafi tunazungumzia wale wema waliotangulia, na hata huyo anayejinasibisha kwamba ni salafi ni yule ambaye anafuata matendo au anaufuata Uislamu kwa mujibu wa fahamu ya wale watu wema waliotangulia, ndio maana anaitwa salafia. Kwa hiyo nisba, kujinasibisha tu na hiyo habari hiyo.
Kwa hiyo Sheikh, kwa mfano tunapo hapo, kabla hatujaendelea mbele, tukisema hii salaf tunaishia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam au tunaweza tukarudi mpaka zama za Nabii Allah Adam? Yani inawahusisha mpaka wao.
Hapa tukisema salaf, kwa maana kwa elimu ya Uislamu sana sana tunaanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo ambaye ametuletea dini ya Uislamu na ndiyo mtume wa mwisho, na ambaye sisi mafunzo tunatumia Qur'an ambayo imenazala alayhi, imeteremka kwake yeye. Kwa hiyo tukizungumzia salafu saleh sana sana sisi tunaangalia katika manhaji yetu ni manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba manhaji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam haijatofautiana na mitume wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema rusulan mubashirina wa mundhirina, mitume wote wamekuja kwa ajili ya kuwabashiria watu masuala ya pepo na kuhofisha moto. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa moja.
Kabisa.
Kwa hiyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam automatically tukiizungumza na tukiifuata automatically kwamba sisi tumeamini mitume wote.
Allah.
Na ndio moja miongoni mwa nguzo za imani. Haiwezi kuthibiti imani yako mpaka uamini mitume wote kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu na wamekuja hapa wameleta ujumbe, na ujumbe walioleta wameuleta Uislamu.
Allahu Akbar. Mtazamaji, nadhani umeelewa. Ni miongoni mwa vitu muhimu sana ambazo mtafutaji wa elimu anatakiwa awe anavifahamu vitu hivyo. Sasa Shekhe, twende katika hizi njia ambazo mtafutaji elimu anatakiwa kufahamu, na hapa utanitofautishia kidogo utofautishaji wa maana, unajua kuna story moja ambayo ipo kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania ambayo inaelezea kwamba, na imekuwa ni dhana kwenye akili za watu kwamba watu wakitoka hapa kwenda kutafuta elimu nje, wakirudi wanakuja na vitu vipya ambavyo vitu vipya huenda ndo vikawa vinasababisha mtafaruku katika jamii ya Kiislamu, ikaonekana kama ni, nadhani wewe mwenyewe pia ni shahidi. Kwanza hebu tuliweke sawa katika hili. Maana unajua yani hiyo dhana ipo kwamba bwana, unajua vijana wakitoka hapa wakienda nje wakirudi wanakuja na mambo mapya. Tuweke sawa kwanza hapo, alafu tuende kwenye hizi njia.
Labda umezungumza kitu kizuri sana na ambacho ni muhimu. Kwanza, dhana ya watu wengi ambao hawana uelewa na hii dini, yani wanadhani ya kwamba watu wakienda kusoma nje wakirudi wanaleta kitu kipya. Sijui tunaelewana?
Kabisa.
Labda nikuulize mtangazaji, kwa mfano elimu yako wewe na ukienda kwa daktari ambaye amespecialize na mambo ya udaktari, mnaweza mkawa sawa akakuelezea magonjwa na ukamuelezea kumpita daktari wako? Ni kwa nini?
Anajua kuliko mimi.
Anajua kuliko mimi.
Sahihi.
Na hapo nataka kukuambia ni vipi? Kwa mfano, mtu tulikuwa pamoja tukifanya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya mwanzo, tumeelewana?
Sahihi.
Lakini ametoka mtu akaenda akasoma, na pia elimu yake baada ya kupata akarudi hapa nyumbani. Kwa nini kama mtu atasoma masomo mengine tunamkubali kwamba huyu amesoma na tunamwamini, na yule anayesoma dini akirudi hatuseme, tunasema ameleta kitu kipya?
Challenge kubwa.
Ni challenge kubwa, kwa maana kwamba mtu kama anaona kuna kitu kipya, basi ajituhumu kwenye nafsi yake, kwa maana kwamba yeye kuna kitu hajui.
Alikuwa hakijui. Sahihi.
Hakuna mtu ambaye anasoma akaleta kitu kipya. Hiyo hata kama jamii inafahamu hiyo, ufahamu wao ni uko kimakosa. Ina maana mtu akisoma anarudi anakuwa anakuja kufanya kwa njia ya elimu. Kwa hiyo lazima jamii ikubali kwanza kwamba tukitoa vijana wetu, kwa mfano tulivyokuwa kijijini au tulivyokuwa katika marhala ya chini kabisa, elimu yetu na ufahamu wetu ulikuwa ni mdogo, ni wa chini kabisa.
Chini kabisa.
Lakini baada ya kuendelea kusoma na kusoma kusoma na kusoma, elimu inakuwa kubwa, ndipo ambapo unakuja sasa kuitumia elimu.
Na mtu lazima ubadilike.
Sasa kwa wale ambao hawajui ndo wanasema kwamba umeleta kitu kipya, na uhalisia sio kitu kipya, bali kwamba yeye hataki kukubali kwamba huyu alichokileta hiki amekileta kwa njia ya elimu.
Na huyu jamaa kale. Kabisa.
Kwa hiyo la msingi ambalo wanatakiwa jamii ifahamu kwamba mtu akienda kusoma na akisoma, hasa akisoma dini, akirudi waamini kwamba aliyetoka hapa sio yule tuliokuwa tunamjua. Ameenda amesoma na kuna vitu ambavyo ameongeza. Na ninasema hivyo kwa sababu kwanza watu wengi sasa hivi inawezekana wakawapuuza wasomi kwa sababu ya maneno kama haya.
Sahihi.
Kwa hiyo wasomi wanaonekana wakizungumza, wasomi wanakosea kuliko wale ambao hawajasoma kabisa na wakazungumza.
Hawajasoma.
Hapo umezungumza kwamba kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza na tutayazungumza kama Allah atatajalia kuhusiana na mabadiliko ya sasa hivi kutokana na zamani na sasa hivi, changamoto ambazo zinapatikana tutayazungumzia huko.
Sahihi. Kabisa.
Lakini kwamba watu wanakuwa kwa sababu hana elimu ya jambo lolote, matokeo yake jamii inaona kama anajua, na jamii inamwamini sana huyo ambaye hajui kuliko yule anayejua kwa sababu ya maneno haya. Lakini laiti kama sisi tungejalia na tukakiri katika nafsi zetu, kwa maana kwamba mtu akisoma amerudi na elimu yake, tunamthamini kwa elimu yake, na pia tukamweka mbele, kwa nini wewe unazungumza hivi na tukasoma, tungejua, kuliko kuweka ukuta wa kuona kwamba ameleta kitu kipya, ameleta dini mpya, matokeo yake watu hawasomi na mwisho wake wanaendelea na upotovu wao kwa kutokusoma.
Kwamba haiwezekani. Wanabaki wajinga. Sahihi.
Kwa hiyo labda sijui kama nitakuwa nimekujibu katika swali lako.
Kabisa, umelielezea kwa upana kwa sababu miongoni mwa jambo ambalo tuseme lipo linafahamika katika ufahamu wa mashehe tofauti tofauti ni kwamba hata maisha yao pia yalikuwa yako hivyo. Yaani unakuta asilimia kubwa ya mashehe ambao tunawafahamu maarufu, hata watu wazima, kwa mfano kama kina Shekhe Suleiman Tahabane ambao ni watu wazima sasa hivi, ni watu ambao walitoka huko wakaenda kusoma wakarudi. Kwa hiyo ile challenge ni lazima kila shekhe utakayekutana naye, kwa bahati nzuri nimekutana na mashehe tofauti tofauti, ukimuuliza hili swali jibu lake anakupa katika hiyo njia ambayo umepita. Yaani inakuwepo, anaonekana kama vile kaja na jambo jipya, lakini upande wa pili yani sasa kama vile kijana ukiwa unaishi mtaani, ukiondoka ukirudi, ukarudi labda umesoma, labda umesoma university au vipi, unaonekana huyu kaendelea.
Na jambo jipya.
Lakini akiwa ni mtu upande wa dini, akienda akirudi, akaenda msikitini kwao walipokuwa na swali zamani, akawaelezea kwamba jambo hili bwana halipo hivi, lipo hivi na hivi, kabla hata hajalifafanua wanamwambia umeleta kitu kipya.
Na kwa mfano mwingine pia tunaweza kuongeza kwa mfano kama elimu, hata kama elimu ya zamani na sasa hivi bado kuna utofauti mkubwa, kuna mabadiliko makubwa.
Kabisa.
Zamani ilikuwa ukitaka labda kujua hadithi hii ni sahihi au dhaifu, lazima uende ukachukue mavitabu ukusanye, uanze kupitia, uanze kunini.
Sahihi kabisa.
Lakini sasa hivi unaweza ukaingia labda hata kwenye maktaba Shamil ukaandika tu neno la ile hadithi, inakuja ile hadithi Inakuja inakubainishia hadithi hii inapatikana katika vitabu kadhaa, vitabu kadhaa, kurasa kadhaa, na huyu kasema hii ni dhaifu, hii ni sahihi. Kwa hiyo kuna wepesi kadiri zama zinavyokwenda na wepesi wa elimu pia unavyo. Hata zamani wazee wetu walivyokuwa wanatufundisha kwamba ukifika lazima ukae kwa shehe, na unakaa kwa shehe pengine ukasoma masomo ya Qur'ani tu peke yake, au ukasoma jinsi ya kuosha maiti peke yake, lakini ukakaa miaka 10 kwa shehe na ukajifundisha mambo ya hitima, ndio mambo ambayo yalikuwa yakifanya.
Sahihi. Lazima ukae.
Lakini sasa hivi kuna hali hiyo?
Hapana.
Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo lazima tukubali kwamba kuna mabadiliko na sisi tuende na mabadiliko yalivyo.
Sasa hivi mabadiliko makubwa kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Mtazamaji wa Africa TV2, hiyo ni miongoni mwa bado ni utangulizi, tunakupa yale ambayo yapo katika kutafuta elimu. Elimu ni pana na ina mambo mengi sana. Wanasema shekhe, elimu haina mwisho.
Naam.
Yani watu wanatafuta elimu kila siku. Tuanze na hizi hatua sasa ambazo mtafutaji elimu anatakiwa azipitie, au ni miongoni mwa hatua ambazo, au ni miongoni mwa vitu ambavyo talabul ilm anaishi navyo. Yani lazima katika hatua zake hivyo vitu avipitie. Uliniambia una takriban vitu kama vinne, na nadhani kwa hizi halaka tulizonazo huenda tunaweza tukazichukua zote hizo.
Sawa, nashukuru sana kuzungumzia na kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza. Na tunazungumzia jambo ambalo la muhimu hasa katika njia na zile njia zile ambazo watu wa zamani walizitumia.
Sahihi.
Na pia tunapata nafasi ya kulinganisha njia za zamani walizozitumia na sasa hivi katika wakati tulionao.
Sahihi.
Kwanza kabisa, katika njia ya msingi kabisa ambayo waliiweka watu wa zamani kuhusiana na mambo ya elimu, al-ilmu an-niyya.
Al-ilmu
Elimu kuangalia sana katika masala ya nia. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina. Hawakuamrishwa isipokuwa wa muabudu Allah tabaraka wa Taala na pia wamtakasie dini yake.
kasia dini yake. Sahihi.
Elimu pia ni ibada. Kutafuta elimu ni ibada.
Ibada.
Unapotafuta elimu kwa maana kwamba wewe uko kwenye ibada. Na ibada yoyote inahitaji ikhlasi nia, kuitakasa nia juu ya ibada ile ambayo unaifanya. Aya ziko nyingi ambazo zinazungumzia kuhusiana na masuala ya nia. Halafu na pia ukifuatilia vitabu vya watu wema ambao wote wameandika katika vitabu, utawakuta wameanza na mlango wa nia, babu nia au kitabu nia, wanazungumzia kuhusiana na nia. Na hii wameichukua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika vitabu vingi utaikuta hiyo hadithi inaanza, ambayo hadithi ni maarufu sana, ambayo ana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ameipokea Umar ibn al-Khattab, anasema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanaendana na nia.
Binniyat.
Watu wa balagha wanasema innama adatu qasrin wa takhsis, kwamba ni nyenzo ambazo zinazunguka na kuhusisha kwamba kila tendo lolote ambalo unalifanya wewe linaendana na nia, na wewe ni mahkumu biniyatika, na wewe utahukumiwa kulingana na nia.
Sahihi.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi na wewe sasa hivi vile tunavyofanya kipindi, Allah tabaraka wa taala anatuhukumu kulingana na nia yetu, kwamba je, mimi nafanya hiki kipindi na nia gani hasa?
Kabisa.
Na wewe unasimamia hichi kipindi una nia gani? Na nia peke yake ndiyo ambayo yufariqu baina hadha wa hadha. Nia peke yake ndiyo ambayo inabainisha kutofautisha kati ya hiki na hiki, ibada na ibada. Kwa mfano, unapoenda kuswali swala, pengine unaswali swala ya dhuhuri na swala la asiri, kitakachobainisha kuhusiana na swala zako ambazo unaziswali ni hiyo nia yako ambayo unaifanya.
Ni yako.
Je, nia yako inaswali swala gani? Na ibada unaifanya ibada gani? Na kwa nini unaswali? Na ina lengo gani hiyo ibada yako? Umeona? Kwa hiyo ndio maana watu wa zamani walidili sana kuhusiana na nia, kuangalia nia zao kwanza, na ndio wakaandika hata vitabu wakaanza na mlango huo kwamba lazima uendane na nia.
Na hapo ndo
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mmoja atalipa kulingana na kile ambacho amekikusudia.
manao
Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, kama kuhama kwa mtu kutakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kuhama kwake itakuwa kwa malipo ya kwa ajili ya kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambayo kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, ambaye anataka kuipata hiyo dunia ataipata kama alivyokusudia. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kwamba naye kuhama kwake kutakuwa kwa vile alivyohama nako.
Alolifuata hilo. Ina maana sasa hapa shekhe, tuseme kwa ufupi kabisa ni kwamba tunapowatazama wale ambao ni tunasema ndo watu wanaotazama wana elimu, kwa kule kuwatazama na kuwaona kwa kila siku na kuwafahamu tabia zao, tunajua moja kwa moja huyu alisoma kwa ajili ya nia fulani na huyu alisoma kwa ajili ya nia fulani.
Inawezekana tujue au tusijue, kwa sababu an-niyya mahalluha fil qalbi.
Maana saa nyingine inaweza kuwa yale matokeo ya
Ni sahihi inakuja kwako huko kwamba inawezekana tujue au tusijue. Nimesema tunawezekana tusijue au tujue au tusijue au tujue, kutokana na kwamba nia mahalluha alqalb, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba nia sehemu yake ni kwenye moyo.
Sahihi.
Unajua mimi nilichokusudia?
Hapana.
Haujui. Na wala mimi sijui kile ambacho unakikusudia.
Nilichokusudia. Sahihi.
Lakini kunaweza kukatokea baadhi ya alama zikanifanya mimi nijue unachokikusudia. Na huko mbele tutakuja kujua kwamba katika hii elimu ambayo anaipata mtu lazima ataunganisha na matendo, tutakuja kujua huko mbele.
Sahihi.
Kwa hiyo kwamba matendo anayofanya, tulete mfano kwamba mimi ndiyo imamu wa msikiti.
Sawa.
Imamu wa msikiti pengine nimepewa ajira kwamba mimi naajiriwa, natakiwa niswalishe au nitoe dawa.
Uswalishe watu. Sawa.
Halafu mwisho wa siku inafika muda wa kuswali, mimi nasema kwamba maadamu leo mwezi huu sijalipwa mshahara, basi mimi hata kuswalisha siswalishi. Kwa hiyo sura hii moja kwa moja inakuja kwamba ina maana mimi sifanye kazi kwa ajili ya ikhlas.
Kabisa. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo natija ya hii nia yangu inakuja kuonyesha kwa maana kwamba mimi ninafanya kwa ajili ya pesa na si kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Sio ikhlas. Sahihi.
Sikiliza kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, anasema man kana yuridu hartha al-akhirati nazide lahu fi harthi, yule ambaye anapenda malipo ya akhira, Mwenyezi Mungu anasema tunamzidishia katika malipo yake. Wa man kana yuridu hartha dunya, na yule ambaye anapenda malipo ya duniani, nutihi minha, tunampa katika hicho. Wama lahu fil akhirati min nasib, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala hana fungu lolote.
Pati chochote.
Angalia. Kwa hiyo ikija kwa sura, kwa maana mimi siwezi kufanya dawa mpaka nilipwe, na siwezi kuswalisha mpaka nilipwe, kwa maana kuna kitu ambacho mimi nakikusudia kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Na kuna sura ngumu, yani kuangalia watu katika tashihi niyat, kwamba lazima watu wao wanasahihisha nia zao kila wakati, kwa sababu hata kila wakati hata wewe unatakiwa usahihishe nia yako, kwa sababu kuna wakati unaweza ukafanya jambo wewe unakusudia kwamba pengine una malengo fulani katika lile jambo ambalo unalifanya.
Sahihi. Wanajijadidi.
Tutakuja kujua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusiana na mtu anaweza kufanya jambo la kheri alafu mbele ya Allah tabaraka wa taala akaonekana hana kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia yake ya kile ambacho yeye amekifanya. Na hapa tuangalie katika hadithi ambayo ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, hadithi ya Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, yeye anasema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake anasema, awwalu man tus'iru bihimun nara yawma alqiyamati thalathatun, anasema mtu wa kwanza ambaye ataingia katika moto ni watu watatu. Fadhakarahum wa dhakarahum wa dhakara minhum, anasema akawataja na akataja katika wao rajulan taallama alilma wa allamahu, kwamba mtu ambaye amejifunza elimu na kisha akaifundisha. Angalia ndugu mtangazaji, kwamba umejifundisha elimu lakini ukafundisha watu. Wa qaraa alquran, na akasoma Quran, faata bihi faarafahu ni'mahu faarafahu ni'mahu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea hilo, atamletea hiyo Qur'ani, pia atamtangazia kumbainishia kwamba neema ambazo amempa Allah tabaraka wa Taala. Faarafaha, huyu mtu atakiri juu ya hizi neema ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema atasemaje huyu mtu? Ataulizwa na Mwenyezi Mungu, qala fama amalta, umefanya nini? Fiha, umefanya nini katika hii neema ambayo umepewa na Na Allah tabaraka wa taala. Qala, atasema taallamtu alilma wa allamtuhu, yani atasema mimi nimejifunza elimu na pia nimewafundisha watu.
Kana kama vile Allah hajui, yani kama vile anataka kumdanganya Allah.
Naam, kwamba nimefundisha elimu. Ni kweli kafundisha,
Ai, kweli sahihi.
kajifunza na kafundisha, na anazungumza yale ambayo amefanya, na kisha anasema wa qara'tu fika alquran, na kisha nikasoma hii Qur'ani nikaisoma. Qal kadhabta, Mwenyezi Mungu atamwambia kwamba umesema uongo.
Kaif?
Angalia, umesema uongo. Huyu mtu amefanya, amejifunza elimu, na kisha baada ya kufunza elimu akafundisha, na pia akasoma Qur'ani, na pengine akaifundisha hiyo Qur'ani, lakini mbele ya Allah tabarak wa taala anamwambia kadhabta, umesema uongo.
Kwa nini?
Kwa nini umesema uongo? Walakinnaka ta'allamta liyuqala alimun, wewe umejifunza hii elimu wa kusema kwamba wewe ni msomi.
Allah.
Na hili ni tahadhari kubwa kwa vijana wa sasa hivi ambao tunasoma. Vijana wa sasa hivi ambao tunasoma, kwa sababu ni hatari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na si jambo la kupuuza na wala sio jambo la kuto kulichukulia maanani, yani mtu akapuuza.
Tunasoma. Hatari kabisa.
Kwa sababu leo sisi tunasoma, wakati mwingine unasema mimi watanikoma wale, au ukitoa hutuba unashuka chini unasema ah, lakini unaonaje ile hutuba leo?
Sahihi.
Umeniona eh? Umeniona nilivyotoa vile?
Sahihi.
Angalia sasa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anazungumzia hatari yake, ambayo wewe kwamba wewe umesoma ili waseme fulani ni fasaha wa kuzungumza, fulani ana uwezo sana, na wakati mwingine si tunayatamka haya tena, tunasema kabisa kwamba bwana, mimi hapa nani atanizidi katika elimu?
Allahu musta'an.
Unajua we masala fulani, wewe una uwezo fulani. Ni vitu ambavyo sisi tuna hujui chochote, yani unamdharau mtu kwamba hajui chochote.
Wewe hujui chochote.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo anasema, kisha atasema wa qara'ta alqur'ana liyuqala huwa qari'un, na umesoma Qur'ani ili watu waseme wewe huyu ni msomi. Angalia hata leo tunahifadhi, tunafanya nini, lakini unahifadhi unataka uwe rakamul awwal fi markazil awwal katika musabaqati alamia, kwamba mimi nataka niwe namba moja katika mashindano ya ulimwengu, lakini ikhlas bidakhili hakuna katika ikhlas.
Bwana huyu jamaa ana sauti nzuri sana. Uchukue gari. Mafi.
Kwa hiyo unashangaa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ulikuwa hafidh, ulikuwa sijui abidu shadid, unaonekana wewe ndio mwenye kuabudu sana, na unaonekana wewe ni mtu wa msikitini sana, unaonekana wewe kielimu unatoa durusi sana, lakini umeharibu katika swala la nia.
Mtihani.
Na ndio maana tunasema kwamba watu wa zamani kwenye nia hawakucheza nalo, na ndio maana katika vitabu vyao walivyotunga, vitabu vingi vimeanza na mlango wa babu nia, kuzungumzia masuala ya nia.
Kabisa, unaonekana bingwa. Sahihi. Sahihi.
Kwanza hata mtu akianza kuandika kitabu cha tauhidi anaanza na nia, anaanza kuandika kitabu cha fiqh anaanza na nia, akianza kuandika kitabu cha hadithi anaanza na nia, kwa sababu kwamba hofu yake kwamba wenzetu wa zamani anajua kabisa, anabainisha nia hii anayozungumza afanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, ni mambo mazito ambayo yanahitaji mazingatio makubwa sana, na kama ulikuwa na sisi mwanzo wa halaka hii mpaka sasa hivi tunapofikia dakika za majeruhi, umeyasikia mengi ambayo umeyasikia, na wanasema maneno mazuri ni yale ambayo ni mafupi na ambayo yanaeleweka, lakini pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao wakisikia mambo wanayaingiza katika vitendo. Sheikh, tuwaage watazamaji katika halaka hii, na tutakapokutana katika halaka nyingine tutajadili yale ambayo yamebakia. Mtazamaji wa Africa TV2, nilikuwa na Sheikh Faraj mpaka katika halaka nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.